Mtazamaji popote unaponitizama, kuelekea tarehe 26 ya mwezi wa 10 2024 kwenye pambano la homa ya SGR, ni katika harakati tu za kuunga mkono juhudi zote ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta usafiri wa uhakika na wa haraka. Basi Peak Time imekuletea pambano kubwa kabisa la homa ya SGR. Nipo maeneo ya Yombo Dovya Boxing Club, nimemfuata Hamadi Furahisha, mfupa wa sokwe kama wengi wanavyomfahamu, ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya Ali Mazome kutokea kule Morogoro, Tanzania. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera ni Victor Dennis. Twenzetu tumsikilize Hamadi Furahisha pamoja na wadau wake wote kutokea huku Yombo Dovya Boxing Club. Kianza, kwa muda mrefu wa Tanzania hawajakuona, pengine unaweza ukasema sababu ni nini? Na sasa hivi kibarua hiki, kibarua kikubwa umekipokeaje?
Kwanza kwa majina naitwa Hamadi Omari Furahisha aka Mfupa Sokwe. Napenda kurudia ndugu mwandishi, ulimwita anaitwa nani yule?
Ali Mazome.
Yule Halima sio Ali. Tunamwandalia pete yake tuje kumuoa tarehe 26. Nataka niwaambie ndugu zangu, supu haitoi nazi, ikitoa nazi ni mchuzi. Wao wakae tayari kwa mkao wa kula.
Pengine muda mrefu hajakuona, maswali atajiuliza, Hamadi ndio yule yule au Hamadi amedrop au Hamadi anakuja zaidi ya vile tulivyomzoea?
Yaani wa wenyewe wanaelewa kwamba alikuja Alimwilange hapa tukampeleka hadi nyumbani kwao. Kwa hiyo wenyewe wanavokaa kuna unajua kabisa da tunaenda kukutana hiki kitu, da hiki kitu sio poa. Kwa hiyo wakae tayari, mimi nipo vizuri kiufupi. So unajua wasione kwamba nimekaa kimya namna gani, mimi nipo fresh. Kwa hiyo unaona mechi bado lakini hapa nipo fresh. Wakae tayari, oa we Halima tunakuja kukuoa tarehe 26.
Homa ya SGR, mapambano kubwa kabisa hili, pambano ambalo lina lengo tu la kusupport kile ambacho anakifanya Mama Samia Suluhu Hassan. Bila shaka Watanzania wengi nao watataka walione pambano. Je, linaendana na kile ambacho kimetajwa ama kinasemwa? Umejipangaje ili mradi kuonyesha kile kikubwa ama kile kilicho bora wa Tanzania?
Kwanza si napenda kumshukuru, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alafu na pia napenda kumshukuru Mama Samia. Anajaribu kuzipandisha nazo ngumi, na sisi tunahitaji kama wanavyofanya kwenye mpira na kwenye ngumi wafanye hivyo hivyo. Kama tayari kashaanza hii hapa hii inayokuja tarehe 26, na tuna imani kabisa mtu atakayefanya vizuri agawe chochote kitu kama wanavyofanya kwenye mpira. Tunamshukuru Mungu kama kaamua kufanya hivyo na kuingia kwenye mchezo wa ngumi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aendelee hivyo hivyo.
Ni ushindi wa namna gani unawaahidi wana Yombo Dovya?
Yaani kwamba vipi, mimi nataka kusema kwamba yeye ni binadamu anajiandaa na mimi najiandaa, ila akae tayari kwa vyovyote atakavyokuja ndo tunavyompokea.
Uliona mechi yake ya mwisho dhidi ya Lutengano?
Sasa ile mechi kacheza. Hatakutana Mfupa Sokwe. Mwenzake Alimwilange alisema hivyo hivyo, afu mwenyewe kaelewa.
Unamwambia nini hapa anakutizama kwa kumalizia?
Nataka nimwambie nimemwandalia pete yake tarehe 26 nakuja kumuoa. Wewe Halima sio Ali, umepigwa nje na ndani.
Na majina yako matatu. Mpaka hivi sasa ufuaji wa mfupa wa sokwe umefikia wapi? Tunaelekea Morogoro, homa ya SGR.
Mimi namshukuru Mungu tunaendelea vizuri na mazoezi. Mimi naitwa kocha Haji Pera. Sisi hatuna kazi mbovu. Yaani kauli mbiu yetu ya Yombo Dovya inasema mkurukazingwa mzingwa nchitu. Yaani mbuyu mkubwa hakumbatiwi na mtu. Sawa? Alafu Furahisha ni kichaka cha chui. Kichaka cha chui huwa hakiingii simba. Sawa, na maji ya ugali huwa yaonjwi. Sasa kama anaweza kuonja maji ya ugali, tutakutana naye tarehe 26 mwezi wa 10. Sawa? Kuvaa dera sio kazi, hilo kulishikilia dera ndio kazi. Cha moto atakiona.
Kocha Hamadi Furahisha, watu hawajamuona muda mrefu, wangependa kujua ama uhakikishie tunaendaje Moro na tunarudije?
Sisi kwanza hatuna kazi mbovu. Namshukuru sana Afande Semunyu kutupa hii game. Sawa, alitusahau lakini tunamshukuru Mungu ametukumbuka, ataona. Sisi hatuchuji. Kazi zetu zinaeleweka. Tuna mechi tunafanya mazoezi na hatuna mechi tunafanya mazoezi. Mimi namwambia tu ndugu yangu Ali Mazome. Sawa? Akileta ujanja turubai tutamweka mtikati. Na akileta akija kama macho juu kama kamba tutamdunga sindano ya viatu. Yeye ni kichwa cha nyoka, kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Sasa kama ataweza kuubeba mkurukazingwa na mfupa wa soko, tutakutana naye tarehe 26 mwezi wa 10.
Anafuliwa na kocha Kinditi pale Morogoro. Pengine unamwambia nini kocha mwenzako na kijana wake?
Kwanza ana sifa, pengine hata vitu vyenyewe vya kusoma hana. Anajiita tu kocha. Tukimwambia alete vyeti hapa vya kusoma hana, tutamuonyesha Morogoro. Kaja Ali Mwirangi kachonga, kilichomkuta mwenyewe kakiona. Sasa akamuuliza Ali Mwirangi kilichomkuta kwa Furahisha. Sasa kilichomkuta Mwirangi kwake ni kidogo.
Tutampiga, yani aiza endelee na ngumi au aache ngumi kabisa. Ndio tulivyomwandalia hivyo.
Kwa majina naitwa Rashidi Hafidhi Mbanga, ndiye mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambapo Hamadi Furahisha anatokea na sehemu ambapo jimu yetu ya Dovya Boxing ilipo.
Ndio.
Nikiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwanza nipende tu kusema neno moja. Yaani tunakwenda Morogoro na mwendo wa ngili, meno nje. Umeona? Yaani ametaka anakaa, hajataka anakaa. Na kingine unaposema kwamba Halima yeye yuko nyumbani, ni ukweli. Mume huwaga anafuataga mke nyumbani huko huko. Kwa hiyo sisi tunaenda kumchukua, tunamleta hapa. Umeona? Kuhusu muda kusema kwamba Hamadi hajaonekana muda mrefu, wao ndo hawajamuona huko kwenye media. Lakini sisi huku tunamuona kila siku na tuko naye na kazi inaendelea. Yaani ni kama vile akijatokea kitu, yani Hamadi ni yule yule, amezidi kukua. Kikubwa mimi niseme pia kwa Meja Semunyu, pia tunamshukuru kwa kumpa nafasi bondia wetu, kwa sababu huyu ndio icon yetu ya Yombo. Kwa hiyo anavompa nafasi na sisi binafsi tunafarijika kuona hilo, na tunamuomba sana aendelee kumwangalia kwa sababu huyu ngumi ni kipaji.
Na wako wengi.
Ngumi sio mazoezi hapa yani. Yaani mazoezi ni nyongeza kwa ajili ya kumweka vizuri, lakini mchezo wake ambao umekaa ndani ya damu yake ni ngumi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Meja Semunyu. Lakini pia tunampongeza mama kwa nguvu ambayo anaifanya, mama yetu Samia, kwa kututengenezea hii reli yetu mpya ya SGR. Mpaka leo tunapata mashindano tunaita homa ya SGR. Mama tunamshukuru sana. Mama na yeye amekuwa kwenye mpira kwa kipindi kirefu, sasa ameingia kwenye ngumi. Tunamkaribisha na tunamuomba mama aone kwamba huku ni sehemu kubwa ambayo kuna vijana wengi ambao wanajitafuta kwenye maisha, na hii ndiyo sehemu ya ajira. Sisi kwetu michezo afya, michezo ajira. Mwendo wa ngili, Asante.
Meno nje.
Tena majina yako matatu wa Tanzania kufahamu, mnampeleka Hamadi Furahisha mjini Morogoro kwenye homa ya SGR. Nyinyi kama wadau wake mmejipangaje kumsupport Hamadi? Tukianza na majina.
Kwa majina anaitwa Mboki Kasim. Naweza nikasema na mimi huko huko Morogoro, lakini wifi yangu Halima, samani kama nitakuwa nimekukosea. Wifi yangu Halima, waume tupo pambe tu. Ikiwezekana tarehe 26 tunaona kama tunachelewa. Tunatamani kama mke tupewe kesho, jambo letu liende. Wifi karibu sana da.
Asante.
Unaambia nini sasa wakina dada wenzako?
Oye oye, wanawake wenzangu, yani msijali, jambo letu, mke wetu, kaka yetu, wifi tunaondoka naye.
Kako mjomba wako anaenda kupanda kwenye pambano la homa SGR Morogoro dhidi ya Ali Mazome. Unamwambia nini Ali hapo?
Kwa majina anaitwa Mswabu Hamisi Mbalami. Yani kwetu si hatuna mbambamba, hatuna shombovu.
Ndio.
Ali Mazome amesema watoto wa Dovya hamsumbui. Mkienda kule mtapigwa na mtaondoka macho chini.
Sasa yeye tutamuonesha kama mkulu kwa zingwa, mzingwa nchitu.
Ndio.
Unawaambia nini watoto wenzako hapo kuelekea kwenye pambano la homa SGR? Unawaambia nini?
Sisi shule kama kawaida. Tunapiga, tunapiga, tunaondoka.
Kawaida.
Tanzania kufahamu, unawaambia nini watoto wa Morogoro? Tunaelekea kwenye homa ya SGR.
Kwa majina anaitwa Marisilima almaarufu Bracket. Bwana, sisi hatuna wasiwasi. Sisi tunakula karanga. Swadakta. Sisi Wazanzibari tunasema haminzuka. Ila kuna kitu kimoja tu ambacho nataka nimwambie ndugu yetu. Sawa? Kama tunakula karanga na maana tunajiandaa. Kitu kingine, kuna kitu kinaitwa mkuyati msimike mwinula. Hii dawa inatibu magonjwa mengi. Hii dawa inatibu magonjwa mengi.
Magonjwa mengi.
Narudia tena, mkuyati msimike mwinula, uipati kokote. Unaipata Dovya hapa. Kwa hiyo yale magonjwa yake yote yatapona. Mimi siongei sana. Yaani ni hivyo tu. Sababu siku zote nikiongea ndio kinatokea hiko hiko. Mkuyati ndio hapa bwana. Mtauona tu.
Fahamu bila shaka mnafanya sparring na Hamadi, mnajifua pamoja. Unaweza ukakizungumzia kiwango chake unakionaje kuelekea kwenye pambano lake la homa ya SGR?
Hamadi ipo vizuri.
Tuanze na majina.
Kwa majina naitwa Juma Saidi Ngikime, natokea Mbodovya. Hamadi bwana ipo vizuri sana, ipo vizuri. Yaani kikubwa ni ushindi tu. Ipo vizuri.
Ni ushindi wa namna gani ambao unauona kutokea kwa Hamadi?
Anapiga KO mbaya.
Huyo Mazoa si Mazoa lazima apigwe KO mbaya. Ajiandae kwa
Halima huyo Halima.
Alima Alima.
Halima, anaitwa Halima.
Anakutizama.
Lazima apigwe KO mbaya yani.
Halima unapiga.
Raundi ya kwanza tu lazima akae.
Na mtazamaji popote unaponitizama, hiyo ni shangwe la wana Yombo Dovya Boxing Club ambao wamepata nafasi kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa la homa ya SGR. Hili ni pambano lenye lengo tu la kuunga mkono juhudi ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuleta reli ya kisasa, reli ambayo inatumika kusafirisha raia pamoja na bidhaa zao ndani ya dakika chache na kufika Morogoro pamoja na Dodoma. Mimi naitwa Hamadi Komba, tukutane kwenye pambano kubwa kabisa la homa ya SGR tarehe 26 ya mwezi wa 10 2024 pale jijini Morogoro.